Naam, taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi. Tunaambiwa jeshi la polisi nchini Tanzania linawashikilia wafanyakazi wanne wa kampuni ya kutoa mikopo ya kifedha ya Oya kwa tuhuma za mauaji ya Juma Mfaume kwa kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake na mdaiwa huyo wa mkopo. Taarifa za kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Pwani Msuya amesema tukio hilo lilitokea siku ya Jumatatu katika wilaya ya kipolisi Mlandizi, ambapo wafanyakazi hao walifika nyumbani hapo kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo kwa mke wake Mfaume. Kwa mujibu wa polisi, wanasema baada ya kufika nyumbani kwa Mfaume walielekeza kuwa mke wake hakuwepo, lakini watuhumiwa hao walilazimisha kuingia ndani kwa nguvu, huku wakimshambulia kwa kumchapa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea kuanguka chini na kupoteza fahamu. Kamanda Msuya amesema kutokana na hali hiyo, watuhumiwa walimbeba Mfaume katika gari lao kwa ajili ya kumpeleka hospitali, lakini alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Amesema mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari kisha umekabidhiwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Hata hivyo, jeshi la polisi linatoa wito kwa makampuni ya taasisi ya mikopo ya kukopesha fedha kufuata taratibu za kisheria katika kudai fedha kutoka kwa wateja wao ili kuepusha usumbufu wa madhara ambayo yanaweza kutokana, ikiwemo uharibifu wa mali na kujeruhi na kusababishia pia sometimes vifo. Katika upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Oya ya nchini Tanzania Alpha Peter amesema kuwa waliodaiwa kusababisha kifo ni watumishi wa taasisi yao na kwamba kitendo hicho hakikubaliki katika kampuni hiyo. Peter amesema kwamba kilichofanyika si maelekezo wala utaratibu wa taasisi yetu pale ambapo tunapoenda kudai marejesho kwa wateja wetu. Kwa sasa tuko karibu na familia kuifariji, lakini pia tunaendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi wakati huu wakiendeleza uchunguzi wa tukio hilo. Kampuni ya Oya ya nchini Tanzania ilisajiliwa mwaka wa 2020, kwa sasa inatoa huduma katika mikoa takribani 8 nchini Tanzania.